Wafanyabiashara zaidi ya 500 wa soko kuu la Mtwara wamefunga biashara zao kwa madai ya kupandishwa tozo za mabanda, kama ambavyo John Kasembe anaeleza.
Hili ni soko kuu kongwe lililopo katika manispaa ya Mtwara Mikindani. Licha ya taarifa ya baadhi ya wafanyabiashara kufikishwa mahakamani kutokana na kutolipa tozo za mabanda yao, wameeleza hatua walioichukua mpaka kufunga biashara zao.
Hii shilingi 80,000 ya mabanda makubwa ambayo ilitarajiwa iwe shilingi 40,000 na ile mabanda madogo ambayo ilitupangiwa iwe shilingi 40,000 itakuwa shilingi 25,000. Sasa mpito huu haujakaliwa na maafisa wetu wa halmashauri na sisi wafanyabiashara. Matokeo yake imekuwa imeshatengenezwa sheria ambayo inatubana katika hali ya wafanyabiashara kutokuwa na nguvu ya malipo.
Kama strategy ya biashara ilikuwa afisa biashara aje azungumze na wafanyabiashara, aje nani mkuu wa masoko azungumze na wafanyabiashara, wamwambie tatizo ni nini wanachopitia. Leo unapokuja flemu kama hizi, mtaa mzima umefungwa, maana yake hakuna nini biashara. Sasa unapokuja unafunga kwa lipi? Kwa nini msikae chini mkazungumza? Wao kama shida wanataka pesa, warudi tukae chini tuzungumze, lakini kwa hiki kiwango hakilipiki.
Hali ya upatikanaji wa bidhaa kwa wananchi na biashara za usafirishaji nayo imekuwa ngumu, na sasa wakajitokeza kupaza sauti zao.
Kwa hiyo wakae baina ya serikali na wafanyabiashara ili huo mgomo ufanyaje uishe, tupate huduma zetu za kila siku. Tumetoka nyumbani tumetumia gharama, lakini mwisho wa siku tunarudi bila mahitaji.
Mgomo wa leo maanake si unatuathiri, kwa maana hata kazi zetu pia zimesimama.
Dastan Kiobia ni mkuu wa wilaya ya Mtwara. Mapema ameamua kufika na kushuhudia tukio hilo, na hapa akatolea maelekezo ya serikali.
Haya mabanda 544 yaliingiwa mkataba kati ya manispaa na yule alikuwa anajenga kile kibanda. Wale waliojenga wamewapangisha watu wengine. Maelekezo yangu, kapitie upya na uongozi, kupitia uongozi wa soko na wewe halmashauri na manispaa yako na baraza lako la madiwani, kwa pamoja pitieni mkataba uliopo kati yenu na wenye mabanda, mje na mapendekezo. Baada ya kuwashirikisha tuyafanyie maamuzi.
Soko kuu la Mtwara mjini limejengwa mwaka 1986 ambapo leo hii wafanyabiashara zaidi ya 500 wamefunga maduka yao kuashiria serikali kukaa pamoja ili kusikiliza hoja zao. Kutoka hapa mimi naitwa John Kasembe wa Azam News.